Yatosha kulia, yatosha kulia. Baba, adui zangu wananicheka, wanauliza yuko wapi Mungu wake? Ametenda dhambi huyu, ameachwa na Bwana huyu. Wanasema nimeachwa. Baba, wanacheka. Baba, wananidharau. Baba, wananisomea kutwa kucha, wananicheka. Simama Baba, simama useme nao. Yatosha Baba, Baba yatosha. Huu ugonjwa sio wa kwangu, hii dhiki sio ya kwangu, hii shida sio ya kwangu. Baba yatosha, yatosha Baba, Baba yatosha, Baba yatosha, yatosha Baba. Yaone machozi yangu ya nje na ya ndani, kione kilio cha moyoni mwangu, kione kilio cha moyoni mwangu. Moyo unavuja machozi hata na damu ya uchungu, ya uchungu, ya uchungu, ya uchungu, ya uchungu. Baba, Baba, yatosha, yatosha. Haya magonjwa yaondoke, hii hali mbaya iondoke, hii dhiki iondoke, hii uzia iondoke, hii udhia iondoke. Ewe tatizo, na mimi sikutaki, toka kwangu, toka, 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 sikutaki kwenye malango yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye mashamba yangu, kwenye uwekezaji wangu, sikutaki. Toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema Baba, Baba, nataka amani yako, nataka furaha yako, nataka furaha yako, nipe sasa. Napokea kwa imani furaha, haki, shangwe malangoni mwangu, malangoni mwangu napokea shangwe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ukristo ni vita, na kwa kuwa Ukristo ni vita, kila mtu anatakiwa kuvaa silaha. Kila mtu anatakiwa kuvaa silaha ili kusudi Mungu aweze kumsaidia. Tukasema zile silaha anazotakiwa kuvaa, lakini tukaongeza na pointi zingine zinazomsaidia huyo mtoto wa Mungu. Tulisema zile silaha za kwenye Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 14, tukasema zile silaha zinataka uzivae wewe, maana yake zinataka uziishi wewe. Wewe ndio unatakiwa mtu wa haki, wewe ndio unatakiwa uwe mkweli, ndio unatakiwa uwe na mshipi wa kweli kiunoni, dili ya haki kifuani. Tukasema mambo mengi kidogo, Nataka niendelee mbele kidogo kwa sababu nimeshasema hayo asubuhi. Tulifika kwenye pointi ambayo kwamba utatumia silaha vile utakavyoweza, ambayo ni damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Kristo kama moto na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutatumia hizo silaha na tukawa tuko tayari kabisa, na Mungu uzuri wake anachunguza moyo. Zaburi ya 139 ule mstari wa 23 mpaka 24 anasema, E Mungu, nichunguze ujue moyo wangu, unijaribu yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Mungu anataka aongoze watu katika njia ya milele, lakini anachunguza moyo. Sawa sawa, eh? Maanake moyo wako uko upande wa nani ili utumie hizo silaha, ili utumie damu ya Yesu? Moyo uko upande wa nani? Moyo wako unamtukuza nani? Moyo wako unamwabudu nani? Kwa sababu Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Luka sura ya 6 mstari wa 45. Luka 6:45. Kwa hiyo kile kimejazwa moyoni mwako ndicho utakachosema. Kama ni shetani amejaza kitu moyoni mwako, maana yake utasema cha shetani. Kama ni Yesu amesema amejaza moyoni mwako, maana yake utasema cha nani? Cha Yesu. Kwa sababu gani? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Kufisha maana yake ni kuua. Nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake na cha matunda ya matendo yake. Mungu anakupa sawasawa na njia zako. Yeremia 17 mstari ule wa 7 wa 9, sorry. Yeremia 17 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, Mhubiri sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa, na tazama hayo nayo yakawa ubatili. Mhubiri anasema aliuambia moyo wake ujifurahishe kwa anasa, lakini baadaye akaona ni nini? Ni ubatili. Kwa hiyo unatakiwa usimame kwa Bwana. Amen. Unatakiwa usimame kwa nani? Kwa sababu una vita. Sasa hiyo vita usio upande tena wa adui wakati unapigana vita, bali wewe uwe upande wa mshindi ambaye ni nani? Yesu Kristo. Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Zaburi ya 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Sasa Mungu akusaidie, neno la Mungu liweke ndani, kwa sababu tunataka kupigana na adui. Sawa jamani? Nyie wapendwa, mnanisikia? Wakristo wengi wanashindwa kupiganiwa kwa sababu na wao wanakuwa ni sawa na adui. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza, nikuonyeshe kitu hapo. Samueli wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, Na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Dhabihu ni sadaka ya kuteketeza, yaani unajitoa, unajiteketeza kwa Bwana. Kama hauna utii, ni bora usijiteketeze. Kutii ni bora kuliko sadaka. Wako watu wanapotoa sadaka wanafikiri wanaweza kumhonga Mungu kwa sadaka zao. Hapana. Kama hutii neno la Mungu ni hasara. Kutii ni bora. Kile Mungu amekuagiza fanya, kile Mungu amekukataza acha. Kutii ni bora kuliko sadaka. Tena sio tu sadaka, sadaka ya kuteketeza. Dhabihu ni kuteketeza. Maana unatoa sadaka unateketeza. Paulo anasema nijapotoa sadaka nikajitoa na mimi sadaka, kama sina upendo mimi si chochote si lolote, ni shaba iliyayo upatu na utupu. Umenielewa vizuri? Kama sina upendo, na upendo ni Mungu. Huwezi kuwa na upendo kama huna Mungu. Na upendo sio kusema tu na upendo. Upendo ni kujali mambo ya wengine. Hujanielewa ninachosema? Upendo ni kujali mambo ya wengine. Mtu mmoja awe kanisani. Upendo ni kujali mambo ya wengine. Upendo ni kusimama, usisimange wengine. Nyosha watu, sio kuwasimanga. Inua watu, sio kuwasimanga. Kuna mtu ananielewa? Ukisimanga wewe huna upendo. Kuna watu wengine tunafika mahali tunasema maneno magumu sana. Mnakula tu hapa bure, mnakula tu hapa bure, hata wewe unakula bure. Kwani vya kwako hiyo? Hata wewe unachokula bure, sio cha kwako. Vitu vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, Zaburi ya 24. Vyote viujazavyo sio vya kwako. Usisubutu kumwambia mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu unakula bure. Hata wewe unakula bure. Unavuta pumzi, hulipi hata shilingi. Ni bure. Kuna mtu naongea naye? Bwana anaongea na kanisa. Bwana anaongea na kanisa. Watu wa Mungu wamefika mahali pabaya. Maneno ni magumu. Mtie moyo mtu. Ni mfano wa Mungu huyo. Mwinue kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ameanguka kwenye dhambi, shika mkono wake. Biblia imesema watoeni wengine wanaokwenda motoni. Kumtoa mtu anayekwenda motoni ni gharama. Lazima utu wako ufe, heshima ife. Useme wacha nimvute huyu ndugu mpaka aache upombe, mpaka aache uzinzi, mpaka aache umalaya. Sio kumsema. Kanisa tuna mambo ya ajabu, tunasemana usiku na mchana, tena vibaya. Huu ni wakala wa shetani. Wakala wa Mungu ni kutamani watu wote wafunguliwe. Najua hapa nikisema kuna wengine mioyoni mwao wanabeza, sema mna huyu naye, huyu naye. Wengine wanasema kaambiwa sijui na nani. Weka hapo hapo, kaambiwa siku ya mwisho ndipo utakapojua Mungu ni Jehova. Siku ambapo Mungu atasimama na hasira zake zote, utamkumbuka mtumishi Kaisi, lakini hataweza kusimama mbele yako, maana siku hiyo ni siku ya utusi utusi, ni siku ya giza, ni siku ya kilio. No, Yoeli anasema bora usiombe ije. Wako watu, mtu mmoja akaniuliza juzi, mtumishi, mwisho wa dunia ni lini? Nikamwambia usiutamani. Usiutamani. Nikamwambia dalili zake ni 1, 2, 3. Sio kwamba Biblia haijasema, watu wasemaga haijulikani, inajulikana mpaka mwisho wa dunia. Iko siku nitawafundisha. Mwisho wa dunia unajulikana. Zitaanza dalili na zimeshaanza. Kisha watavunja msikiti mkuu ambao pale umejengwa, ilikuwa ni hekalu la Sulemani. Lazima uvunjwe. Ule msikiti ukivunjwa, vita ya tatu ya dunia, Armagedoni. Vita ya kuteketeza, vita ya kuangamiza. Wacha vita za kina Saddam Hussein hizi za kwa Marekani hawa na Ukraine sio na Bruce, acha hizi za mtoto. Vita hiyo sio nzuri. Lakini ashukuriwe Mungu, kanisa la sasa lililomtaka Yesu ambalo ni bikira litakuwa limenyakuliwa Limeenda mawinguni kwa Baba, liko paradiso likingoja watakatifu wengine ambao watakutana na msoto wa duniani, watachoma moto, watatamani mauti ije, haitakuja. Watachukua kisu wajiue. Leo si watu wanajinyonga, kamba zinakubali. Siku hiyo kamba itakataa. Umenisikia ninachosema? Kamba ya mauti itakataa. Leo watu wanakunywa sumu wanakufa. Siku hiyo sumu haitakubali kufa. Utakunywa sumu utadunda. Utapanda juu ya paa kama ili ujirushe kama mpira. Utadunda kama mtenesi. Hakuna kufa. Mpaka yale mateso uyapate. Heri uliookoka sasa na ukasimama katika neno la Mungu sasa. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa? Sikiliza mpendwa, dunia na mambo yake yanapita. Maana yake shetani na vimazingaombwe vyake vinapita. Neno la Bwana maana yake limesimama imara. Wewe fanya maigizo, fanya mazingaombwe, wadanganye wenzako, wabadilishe wenzako wawe na mtazamo wako kijinga kijinga. Siku inakuja mtatoa hesabu wote. Mwenye akili hupima maneno, mwenye akili hupima mambo yanapokwenda, mwenye akili hupima kwa neno kwamba hii njia anayopita sio, huyu sio rafiki mwema, hata kama ananichekea mdomoni. Anachonifundisha ni jehanamu, kaa pembeni. Kumbukumbu la Torati 13 amesema hata kama ni mtu ambaye ni rafiki, kama moyo wako akikwambia utoke kwa Yesu, huyo mpige mawe, usimwonee huruma. Sasa mawe ya siku hizi sio haya mawe ya duniani, ni mawe ya rohoni, na kukunguta mawe ya rohoni. Ona mpendwa amekaa kishagarabaga, anakupeleka motoni, piga mawe ya rohoni, akae mbali na wewe. Maana siku ya mwisho tutaulizwa mlikuwa wapendwa wangapi? Kila mtu akiona kivyake. Tunatamani tuwe na umoja, lakini umoja wa kweli. Tuwe na roho moja, Roho Mtakatifu. Tuwe na ubatizo mmoja wa Roho Mtakatifu. Tusimame wote kwenye neno. Kama kuna kajitu kana pinda pinda, pigilia pembeni, kakae pembeni huko kwa jina la Yesu aliye hai. Simama mwenyewe mwanangu, simama mwenyewe. Tetea imani yako, tetea imani yako, tetea imani yako, tetea imani yako, tetea imani yako. Yesu alibaki peke yake, wanafunzi wamemkimbia. Pilato anamuuliza, wewe ndiye mfalme? Akasema, wewe wasema, lakini mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, kwa siwezi kuogopa haya. Tetea imani yako. Tunapigana vita, lazima weko mtu anayetetea imani yake. Wale wengine mmeona kwenye WhatsApp ni marushia. Watu wanakubali kurudisha uchawi. Usifikiri mchezo. Watu wamefungwa, lakini injili inapigwa. Sio injili ya kitoto, ni injili ya kweli, sio ya kulemba, sio tabebwa au utashikwa mikono. Pigana. Yesu amesema atakayeshinda nitampa kuyarithi haya. Atakayeshinda. Pigana ushinde uzinzi, pigana ushinde uasherati, pigana ushinde dhambi, pigana mpaka dhambi kuogope. Yaani hata ukikanyaga baa, walevi wote wanahama kwa jina la Yesu aliye hai. Sio nakanyaga baa, walevi wanashangilia. Mama amekuja, mama tununulie mbili. Hujaokoka. Mtu aliyeokoka hata walevi wakimuona wanainama. Mtu aliyeokoka haogopi kwenda baa. Anaenda kwa sababu anaenda kuifunga baa. Akikaa tu pale akiomba maji ya kunywa, anakunywa kidogo, mengine anamwaga, anasema hii ni laana juu ya baa hii. Mtaji wa hii baa anaua. Anatoa sababu kwa Mungu. Hapa kuna ndoa za watu zinavunjika, kuna watu wanapata ukimwi hapa, kuna watu hivi wakisharewa elele anatoa. Watoto wa watu hawali ugali mzuri, maana baba zao wanakunywa pombe hapa, hawapelekei chakula watoto wao vizuri. Anatoa sababu hapo, anasema na ilani hii baa na mtaji wake ufe. Nashangaa baa imekufa. Lakini ambaye hana Yesu anaenda baa anacheka. Aliye na hana Yesu na yeye anaagiza pombe kwa siri, anakunywa pombe kwa siri. Siku hizi kuna vikombe, unafikiri kabeba chai, kumbe kabeba pombe. Mlokole.
Hufichi chochote. Jicho la Bwana linaona kutoka kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Jicho la Bwana linaona. Daudi akasema, hata ningefanya kitanda changu kuzimu, huko nako, huko nako. Pona yetu sisi ni kukaa miguuni mwa Yesu. Pona yetu sisi ni kung'ang'ania miguuni mwa Yesu. Pona yetu sisi, maana vitu vyote viko miguuni mwa Yesu. Pona yetu sisi kukaa miguuni mwa Yesu. Pona yako mama kukaa miguuni mwa Yesu. Pona yako baba, pona yako Tanzania, pona yako viongozi, pona yako wanasiasa, kukaa miguuni mwa Yesu. Sio miguuni mwa waganga wa kienyeji, sio miguuni mwa mashetani, ni miguuni mwa Yesu. Martha na Mariamu walichagua fungu. Martha na Mariamu walichagua fungu. Mmoja akachagua fungu la kupika, mwingine akachagua fungu la kukaa miguuni mwa Yesu. Biblia inaniambia yule aliyechagua fungu la kupika akanungunika. Maana siku zote wa duniani unungunika. Nimeachiwa kazi mimi, nimeachiwa kazi mimi, nimeachiwa kazi mimi, hakuna wa kunisaidia. Hao ni wanungunikaji, ni watu wa duniani. Walio na fungu la Yesu hawanunguniki. Martha akachagua fungu la kwenda miguuni mwa Yesu. Mariamu akachagua fungu la kupika chakula, akaanza kunungunika baadaye. Natafuta mtu mmoja atakayechagua fungu akae miguuni mwa Yesu. Wakati dunia inakaa pembeni, wakati watamsema yeye yuko miguuni mwa Yesu, anaambiwa tulia mwanangu, saa ya kufufuliwa kwa Lazaro inakuja, usilie tu, usilie, nitaondoka, nitakuja wakati ambapo Lazaro atakuwa amekaa kaburini, watu wote watakuwa wamedharau, mambo yako yote yako kaburini, ndio nitakuja siku hiyo wakati mambo yote yako kaburini. Siji wakati yanasema nitakuja wakati mambo yote yako kaburini. Kilichomvuta sio Lazaro peke yake, ni Martha alikaa miguuni mwa Yesu. Martha alikaa miguuni mwa Yesu. Baadaye ndugu yake akaugua, Lazaro akaugua. Alipougua akapelekewa taarifa, mwanamume, rafiki yako mpendaye ni mgonjwa. Hakujibu, akanyamaza. Siku amejua amekufa, anawaambia wanafunzi, ninakwenda kumwinua Lazaro, amelala. Wanafunzi wakasema, ala, kama kalala si atanyanyuka tu. Akajua na hawajanielewa, akawaambia Lazaro amekufa. Hey. Kwa hiyo nakwenda nikamnyanyua. Sema wanafunzi wakamwambia, juzi juzi Wayahudi walitaka kukupiga mawe, leo unaenda kufanya nini huko? Akasema, siendi kwa sababu ya mawe ya Wayahudi. Yuko mwanamke mmoja alikaaga miguuni mwangu, nikakubaliana naye. Sasa ndugu yake amekufa, na mimi naenda nikamwambie ule upendo alionipa wa kukaa magotini mwangu, na mimi nataka nikamwonyeshe. Unajua kukaa magotini mwa baba ni mbegu, kukaa magotini mwa baba ni mbegu. Hayo maombi unayoomba ni mbegu ya kesho. Oh, my Lord, my God, hiyo unayoomba leo ni mbegu ya kesho. Unajua, acha nikwambie, kuna maombi mengine huwezi kujibiwa leo, ni mbegu ya kesho. Huwezi kujibiwa leo. Wewe unatamani ujibiwe leo. Yesu anajua hiyo ni mbegu, itamleta wakati mpevu, itamleta wakati mpevu. Ikiwe kabisa Mungu akuone. Italeta wakati mpevu, ni mbegu. Haleluya, ni mbegu. Sasa Yesu amefika pale, yule aliyezoea kukaa miguuni mwake akakimbia, akasema, Yesu, laiti ungekuwepo, rafiki yako asingekufa, kaka yangu asingekufa. Yesu akamwambia Martha, kwa nini ulikaa miguuni mwangu? Lakini Martha hakuelewa uchungu uko moyoni, hakuelewa tena uchungu uko moyoni. Tuko pamoja? Haya, mhubiri kahubiri Injili. Uchungu uko moyoni, uchungu uko moyoni. Akasema, laiti ungekuwepo. Yesu akamwambia Martha, Martha, umemweka wapi Lazaro? Sema, ananuka sasa. Ni siku ya 4 baba toka amekufa. Kwa sababu ya miili ya binadamu ananuka. Kuna biashara inanuka, kuna maisha yananuka, Kuna kazi inanuka, umeomba mpaka umechoka, umepanda mbegu mpaka umechoka, umetimisha, umeenda kwenye maredio umesikiliza mpaka umechoka. Yeah, vinanuka ndio, vinanuka ndio. Yesu akasema mmemweka wapi? Martha analia. Yesu akamwambia mimi ndimi ufufuo na uzima, nikiwapo hakuna kinakufa, nikiwapo mimi hakuna kinazikagwa, na kama kimezikwa huwa kinatoka, maana mimi ndimi ufufuo na uzima. Wakaenda makaburini. Wayahudi na wenyewe wakakimbia, wakafikiri Martha anaenda kulia machozi kwa ajili ya kaka yake. Akafika Yesu akasema, na mimi naomba nibebe uchungu wenu kama wanadamu. Akabeba uchungu wa Martha na wa watu wengine waliokuwa wanalia machozi, lakini wa Martha ndio ulikuwa mkubwa, akaubeba. Alipobeba uchungu, Biblia inaniambia Yesu akalia kwa sauti. Alipolia kwa sauti kuu, akasema, baada ya kushukuru, akasema Lazaro, Lazaro, njoo nje. Lazaro akatoka. Lazaro akatoka. Lazaro akatoka. Mchana wa leo, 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 yuko Lazaro wako atakayetoka kwenye ile kaburi. Mchana wa leo yuko Lazaro wako, yuko Lazaro wako mchana wa leo. Kama umekuja katika roho na kweli, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, yuko Lazaro wako, yuko Lazaro wangu, watakaotoka kaburini wapo. Kama ni elimu yako itatoka kwa jina la Yesu. Yule anayetaka itatoka, asiyetaka atashangaa. Acha ashangae, maana hata wakati wa safina walikuwepo kushangaa. Wakati Nuhu anatengeneza safina, wengine wanashangaa. Ikafika mahali akaambiwa ingia kwenye safina. Hata sasa nasema kuna wengine wanashangaa, maana wamezoea zoea mpaka waone wamewekewa mikono kichwani ndio wanafikiri wameombewa. Mchana wa leo, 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 Lazaro wako, Lazaro wako, Lazaro wako, maana mwenye kufufua yuko hapa. Alisema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake, yeye yuko katikati yao, na hakikisha yuko hapa, yuko katikati yetu. Kama Lazaro wako unataka afufuke, mwamini huyo Yesu, mwamini huyo Yesu. Wewe kama wewe, wewe kama wewe, mwamini huyo Yesu, mwamini huyo Yesu, mwamini huyo Yesu, mwamini huyo Yesu. Nini imekufa? Nini imekufa? Nini imekufa? Biashara, huyo ni Lazaro wako. Kunung'unika ni Martha, ni Mariamu alinung'unika. Kukaa, kufata ya dunia, kufata ya dunia. Unanung'unika, biashara imekufa, haitafufuka. Badilisha mtazamo, nenda magotini mababa, nenda kwenye miguu ya Yesu. Hiyo biashara iko miguuni mwa Yesu, hiyo ndoa iko miguuni mwa Yesu, hao watoto wako miguuni mwa Yesu. Unataka watoto, nenda miguuni mwa Yesu. Unataka kuolewa, nenda miguuni mwa Yesu. Huyo mwanaume amezikwa, Bwana atamfufua tena. Lazaro wako amezikwa wapi? Lazaro wako amezikwa wapi? Nazungumzia vita mpya. Lazaro wako amezikwa wapi? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mwingine Lazaro wake ni afya. Ni afya yako. Nenda miguuni mwa Yesu. Mwambie nakuamini Yesu.
Mwambie nakuamini Yesu. Mwambie nakuamini Yesu. Mwambie nakuamini Yesu. Nenda miguuni mwa Yesu, mwambie nakuamini Yesu. Mwambie Yesu, hata kama Lazaro wangu amekufa mpaka ananuka, nachojua atafufuka kwa jina la Yesu. Ninachojua atafufuka kwa jina la Yesu.